Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala birrul walidaini min wajibati dini lislam waja'alahum sababu fi wujudi hadha an-nawi al-insani baina al-anam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi anzala alayhi qawluhu ta'ala wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa rasuli sayyidi sanad al-azim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa sallim tasliman kathira ma damat al-ardu was-samawat, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun. Wapenzi katika iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwamba kwa uwezo wake na fadhila zake ametufikisha wakati kama hunu na ametufanyisha mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataifanikisha jalasati kama hii, hususan katika vikao vyetu vya mara kwa mara. Lengo na shabaha ni kukumbushana na kupiga hatua katika dini yetu na katika yale yote ambayo kwamba yametuzunguka. Ikhwat fil iman, ndugu zangu katika iman, alyauma, leo hii kile ambacho kwamba tutaenda kujaribu kukizungumzia, tutakwenda kuzungumzia birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu au amewaumba binadamu, wa fadalahu ala kathirin mimma khalaqahu tafdila. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu, wa faddalahu ala kathirin mimma khalaqahu tafdila, akamfanya mwanadamu huyu kuwa bora kuliko vile vitu vingine vyote ambavyo kwamba ameviumba. Mwanadamu akampea ubora na akampea wingi wa fadhila dhidi ya huo ubora alionao na matendo ambayo kwamba atayatenda pia Allah subhanahu wa ta'ala akayajalia ni yenye kuwa na fadhila au ni yale ambayo kwamba yana malipo ndani yake. Waja'alahu mahala al-khitabin watakallifi baina al-khalqi ajma'in. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuna kitu ambacho kwamba kimeenda kumfadhilisha mwanadamu dhidi ya viumbe vyote, viumbe vyote vikawa viko chini yake, mwanadamu akawa ana fadhila. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampea madaraja na vyeo na majukumu akapewa huyu mwanadamu. Wa akhrajahu min baini walidayhi karimain. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa au akamtowesha kutoka kwa wazazi wake wawili wakarimu. Watafadhala ama tafadhala minhu ta'ala wa rahmatahu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala wazazi wale ambao kwamba amewapa wingi wa fadhila, kisha akawajaza na rehma zake. Wa anzala fi qalbihima rahmata wa ra'fata, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akashusha katika mioyo yao hao wazazi wawili rehema, alafu na utunzo, alafu vile vile akawapea na mapenzi na huruma hao wazazi wawili. Wa shafaqatan alayhima, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapea na uvumilivu wazazi wawili hawa. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa na utu wazazi hao. Wa aujaba alayhima kafalatahu wa hifdhahu wa tarbiyatahu hatta yakuna shakhsan qawiya. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia ama akawawajibishia hao wazazi wawili, aliwapa tunu ambayo tunu hiyo ni wewe msikilizaji, mtoto. Aliwapa tunu hao wazazi wawili, ambapo tunu hiyo tunayoizungumzia ni wewe uliyezaliwa.
Aliwapa tunu Allah subhanahu wa ta'ala wazazi wawili dhidi ya mwana wao, kisha akawapa nguvu za kumtunza na kumuhifadhi, kisha na nguvu za malezi. Hebu anza kufikiria wazazi wako wawili, majukumu ambayo kwamba walienda kuyapata kutoka huko ndani ya tumbo. Mama ilifikia wakati yeye hawezi kulala tena katika bedroom, ila labda akalale katika banda la mbuzi au akalale katika banda la kuku. Ama watu wanalilia kula vitu vilivyokuwa vya ghali, yeye anatamani labda tu asikie harufu ya mkojo wa mbuzi. Kwa sababu gani? Wewe uko tumboni, vile ambavyo kwamba unampelekesha ukasababisha watu hawaelewani. Mwingine bwanake akijipaka manukato anamsikia kana kwamba amejipaka uchafu, sijui uchafu wa vipi. Yani wanafikia wanakuwa na tabu kina mama wanapokuwa mahamila wakati huo. Yule aliyebebwa ni nani? Ni mimi na wewe ndugu yangu katika imani. Sijui kana kwamba maneno haya ushawahi kukaa ukayafikiria muda ule ambapo kwamba mama mzazi alikuwa na matatizo kama haya, mama mzazi alikuwa anasikia vitu kama hivi. Sisi tunalilia kula labda tule baga, tule bajia, tule sambusa kule, lakini mama mzazi anataka, anaitisha udongo. Mwenzio anakwambia anataka udongo Ulaya, kukikarangwa kuna karangwa nini, anasikia cheucheu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu uko tumboni. Haya, ushafikiria? Baada ya kuzaliwa kwako Allah subhanahu wa ta'ala akawapa hifadhi wale wazazi wawili, kisha akawapa nyoyo za kwamba waweze kukuhifadhi kila mara, na akawapa nguvu na akili ya kuweza kukutunza au kukulea, hata yakuna shakhsan qawiya, mpaka ukafikia utu uzimani namna ulivyo sahihi mimi na wewe. Kama aujaba alaihi birruhuma, kama vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiwajibisha na amelazimisha vile walivyopelekewa wao kwamba lazima wakulee mpaka ufikie pale ulipo. Nyoyo zao Allah amezitia hima na himaya kwamba uleleke wewe mpaka ufikie vile ulivyo. Hivyo hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala aujaba alaihi bi'ruhuma wa lutfa alaihima ama walatfa alaihima. Hivyo hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyopitisha kwamba lazima wewe mtoto, lazima uwe uwae, lazima uwatendee wema wazazi wawili. Wawasahu bidhalika kama jaa fi kitabil aziz, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupea wasia au tumehusiwa haya maneno kama vile ambavyo kwamba imekuja kutoka kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema wawasaina linsana biwalidayhi, na tunamuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake awatendee husna, wema. Wawasaina linsana biwalidayhi husna, na tunamuhusia mwanadamu au tunawahusia wanadamu wawatendee wema sana wazazi wawili. Tunawahusia wanadamu wawatendee wema wazazi wawili, wawatendee wema wazazi wawili. Umeziba. Hamalatuhu ummuhu, amembeba mama yake, amebebwa na mama yake karhan, wa wadatuhu karhan, shida, dhiki, matatizo, matatizo, likipanda hili linakuja hili, likija hili, wa fisaluhu 30 shahra, ukiipeleka inakwenda mpaka miezi hiyo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba tujue kwamba huwa kuna matatizo mengi, au tuhakikishe Allah subhanahu wa ta'ala tutamfuata kadri ya vile ambavyo kwamba inatakana. Basi sije tena umesoma kwa sababu una PhD, una madiploma, mzazi akawa hana maana tena. Usijione kwamba wewe ni bora. Kuna wenzetu huwatia makofi, kuna wenzetu huwa acha wakafa njaa, kuna wenzetu huwatoroka, kuna wenzetu sijui hufika wapi mtu mpaka akapata muda wa kumwona mzazi wake hana maana tena. Hufikia watu muda mtu humfikia mpaka akamtukana mzazi wake, hufikia wakati mpaka mtu akawa hasalimiani naye kabisa mzazi wake. Sasa hebu jiulize ndugu yangu katika imani, inafika fika vipi? Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anatupigia mfano akisema, wa idh qala Luqmani liabihi, ama wa idh qala Luqmani libnihi, muda aliposema Luqmani kumwambia mwanawe, muda aliposema Luqmani kumwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, naye akiwa anamwedhea. Sikiliza Luqman maneno aliyokuwa akimwambia mwanawe, naye kumbe aliyekimwedhea akimwambia nini? Ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu.
Hili twende direct, ni kwa mimi mzazi na wewe mzazi, tuwaketishe hao watoto namna vile tunavyowaona. Ukiambiwa mwanao ana kadha, mwanao ana kadha, ndugu yangu usikatae, bali mketishe huyu mtoto umfanyie counseling, kama vile ambavyo kwamba Luqman amerekodiwa maneno yake katika Qur'an mpaka tunaelezwa wa idh qala Luqman libnihi, zama aliposema Luqman kumwambia mwanawe, wa huwa yadhuhu, naye akiwa anamwedhea au anampatia mawaidha akimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulman adhim, kwani shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Wawasaina linsana biwalidaihi, na tunamuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili kuwatendea wema. Wazazi wawili si tafadhali, si khiari, bali kuwatendea wema ni lazima. Kama qala Allahu taala, kama pale aliposema Mwenyezi Mungu, ma kana almu'min wala mu'minati, hajawa mtu ni muumini wa kiume wala muumini wa kike, yule ambaye kwamba idha qadha Allahu wa rasulahu amra, yule ambaye kwamba anapopitisha Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, yeye hutia khiari. Ukiwa na sistimu hizo, wewe bado hujamwamini. Mwangalie Luqman anamwedhea mwanawe akimwambia, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwani shirki ni dhulma kubwa. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na tunamuhusia mwanadamu dhidi ya wazazi wake wawili awatendee wema. Hamalatuhu ummuhu, kisha hususan kiumbe huyu ummu ama mama. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahni, amebebwa yeye tumboni mwa mama yake shida, dhiki na matatizo. Wafisaluhu fi amaini, namna alivyobebwa kimatatizo, milima, mabonde, mwanadamu huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwambia hilo ulikumbuke siku zote, hili litie akilini, lifanyie kazi kwamba wazazi wawili lazima niwatendee wema, na sio kuwa eti wazazi wako hawajatoka kwa Allah, bali kila ukikaa, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anashkuru li, anishkuru li, na nishukuru mimi Mungu wako, nishukuru mimi Mungu wako, waliwalidaika, alafu na wazazi wako wawili pia uwashukuru, na pia usisahau ilayya almasir, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakusanywa au tutarejea. Faya ayuha alwalad, ewe kijana, istama'u liqauli llahi ta'ala, ebu sikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamtithalu alawamira, alafu uzifate amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watiu walidaika, kisha uwatii wazazi wako au mtii mzazi wako, wala tukhalifuhuma fi shay'in, wala usitete nao au usikhtalifiane nao dhidi ya lolote, illa idha amaraka Allah bifadli maasiya, dhidi ya yale aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wazazi wako si wakhalifu. Na ikiwa atakwenda kombo wakupeleka wewe ili uweze kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fala tuti'uhuma, usiwatii dhidi ya hilo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala muda aliposema, wa in jahadaka ala an tushrika bi, na kama watakufanyia jihadi au watakulingania hao wazazi wako wawili kwamba unishirikishe mimi ma laisa laka bihi ilm, kwa jambo ambalo kwamba wewe hulitambui, fala tuti'uhuma, usiwatii. Na si eti usiwatii alafu kawahama uwatukane, hapana, usiwatii. Ila Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea akisema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na uwafanye ni marafiki zako katika dunia dhidi ya mambo mema. Wattabi'i sabila man anaba ilayya, kisha uifuate njia ambayo kwamba itakupeleka sawa wewe na itakuweka sawa wewe na wazazi wako wawili. Alafu kumbuka, thumma ilayya marji'ukum, kumbuka wewe na wazazi wako nyote mtarudi kwangu. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, nije ama mtarudi kwangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nyote wewe na wazazi wako kwangu mtaregea, alafu mje muonyeshwe, au kwa Allah mtaregea ili mkaonyeshwe yale ambayo kwamba mlimkiyatenda. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la ta'ata li khaliq fi ma'siyati, la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, Hakuna kumtii kiumbe alafu uwe utamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha tuyafuate aliyoamrisha Allah, alafu yale ambayo kwamba yatakuwa yanatutoa nje katika imani, na ndiyo hayo wazazi wanayoyataka, haya tunaambiwa tusiyafuate. Waqala ta'ala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha umuhimu wa hawa watu wawili wazazi akisema, waqadha rabbuka, amepitisha Mola wako, an la ta'budu illa iyahu, kwamba msiabudu isipokuwa yeye, wabil walidaini ihsanan, alafu wazazi wawili tuwatende wema, kisha tuwachunge. Imma yablughanna indaka kibara ahduhuma, tuwachunge hivyo mpaka laiti au mmoja wao kati ya hao wazazi wawili atafikia utu uzimani, au kilahuma, au wote wawili. Fala taqul lahuma uffin, basi hata kuwaguna huruhusiwi. Licha kwamba mimi na wewe huwachapa makofi, lakini hata kuwaguna ile kauli ah ama kauli pia hairuhusiwi. Wala tanharuhuma, na wala usiwahame. Waqul lahuma qawlan karima, kisha siku zote ukizungumza uwaongeleshe maneno yaliyokuwa mazuri. Wahfidh lahuma janaha dhulli, ala dhulli min arrahma, alafu watandie bawa la unyonge na kuwahurumia. Na zaidi ya hapo, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, uwaombee ukimwambia Allah, rabbi, ya Mola wangu, irhamhuma, wahurumie wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonihurumia mie nilivyokuwa mdogo. Ayuha alwalad, ewe mtoto au ewe kijana au ewe msichana, istami'u liqauli llahi ta'ala, lisikia neno la Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema wa ati'uhuma, na uwatii wao wote wawili, si umchukue mmoja mwingine umwache barabarani akiteseka. Hapana. Je, umelisikia neno la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ati'uhuma, na uwatii wote wawili? Wa'malu ma'a walidaika, fanya kazi ama watendee wema wazazi wako, bima sami'tahu min alayati alkarima, wafanyie kazi wazazi wako wawili, ama waitikie wafuate amri zao wazazi wako wawili kutokamana na yale uliyoyasikia ndani ya aya zilizokuwa tukufu. Walhadithi nabawiya adhima, na hadithi za mitume ambazo kwamba wamezungumzia na kutuonyesha umuhimu wa hawa viumbe wawili. Ukifanya hivyo, takunu barra biwalidaika, utakuwa umewatendea wema wazazi wako wawili. Fayardha Allahu anka, na Mwenyezi Mungu atakuridhia. Wayutika ajran adhima, na atakupea malipo yaliyokuwa makubwa. Wala tughdhibuhuma fayaghdhiba Allahu alaika, usiwakasirishe ama usiwakasirikie wazazi wako wawili, Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia. Wayudkhiluka an-nara ma'a dakhilin, na ukifanya hivyo kuwakasirisha au kuwakasirikia wazazi wawili, Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza motoni pamoja na wale ambao kwamba wataingia motoni. Fahdhar wa kun lahuma min albarrina taiina lillahi ta'ala, chukua tahadhari na uwe miongoni mwa wale ambao kwamba ni wema kwa wazazi wao wawili na ni watiifu kwa wazazi wao wawili na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takun minashakirin, hao ndio ambao kwamba wanaitwa ni watu ambao kwamba wameungana na baadhi ya watu waliokuwa ni wenye kushukuru. Ama katika hadith an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Abdullah bin Mas'ud radhiya Allah imwangame, anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema nimemuuliza Mtume rehma na amani zifikie, ay amala ahabbu ila Allah ta'ala, ni amali gani anayoipenda au ni amali gani inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qal salatu ala waqtiha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni swala inayoswaliwa kwa wakati wake. Qultu thumma ay, akasema nikamuuliza tena kisha ipi? Qala, akasema birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Hivyo kuwatendea wema wazazi wawili inapatikana katika sehemu ya pili katika hii ni hadithi. Ndugu zangu katika iman, tuwatendee wema wazazi wawili. Qultu, asema tena nikasema thumma ay, kisha nini? Qala, Mtume akasema ajihad fi sabilillah, ni kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu shaykhani fi sahihin. Wa an Thawbani radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, Imetokamana hadithi na Thaubani radhi ya Allah imwangame asema, imetoka kwa Mtume rehma na amani zimfikie Mtume asema, thalathu la yanfa'u ma'ahunna amal, mambo matatu hayamsaidii yeyote, vitu vitatu havisaidii chochote katika amali. Cha kwanza shirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili wa uququl walidain, na kuwakata, kuwatenza nguvu wazazi wawili, kutowasikiliza, kutowatendea wema wazazi wawili. La mwisho wafiraru minazahfi, alafu na kutoweka katika vita. Mambo haya matatu hayasaidii lolote katika Uislamu, hayasaidii lolote kutokamana na hatima ya mtu. Mambo haya matatu mtu yanamharibia katika jopo la hasanati. Mambo matatu hayo ni mambo ambayo kwamba tukiyafanya hata hizo swala zetu ambazo kwamba tunajiringa nazo kutakuwa tuna swali bure. Bwana Mtume akasema thalathu, mambo matatu, la yanfa'u ma'ahunna amal, hayasaidii katika amali. Mambo matatu hayasaidii chochote katika amali yako mwanadamu. Ya kwanza ashirku billah, neno la mwanzo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujitafutia matatizo. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujitafutia moto wa waziwazi na kutafuta hasira za Allah na kumtafuta maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ya pili, wa uququl walidaini, kuwatenza nguvu wazazi wawili, kwamba eti unaswali lakini mzazi wako huongei naye, unaswali lakini mzazi wako hamsalimiani, unaswali lakini hutaki hata sauti kuisikia ya mzazi wako, unaswali lakini hasira zako kubwa na kitu chako kikubwa ambacho kwamba kitakudhii na kukuudhi katika siku ni kwamba mtu akutajie wazazi wako. Huo ni uovu. Wa uququl walidaini, na kuwatenza nguvu wazazi wawili. Ya tatu, kutoroka katika vita. Rawahu Tabarani. Hadithi hii ni imepokewa na Tabarani. Ndugu zangu katika imani, hawa ambao kwamba tulikuwa tunawazungumzia ni viumbe wawili ambao kwamba leo hii ulimwengu pale ulipofika, mimi na wewe hakuna wadharauliwa katika nafsi zetu kama hao. Mimi na wewe hakuna wasokuwa na maana kama hao. Mimi na wewe hakuna wale ambao kwamba wakitajwa unajuta kwa nini sikio lako limesikia kama hao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia uzito katika aya za Qur'an. Kwanza akapitisha aabudiwe yeye, la pili akataja wazazi. Lamma qala, zama aliposema, waqadha rabbuka, amepitisha Mola wako, an la ta'budu illa iyyahu, kwamba msiabudu yeyote isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsanan, na kuwatendea wema wazazi wawili. Lidha, ndugu zangu katika iman, enyewe ambao kwamba mnasema mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, inatupasa tutambue ya kwamba birrul walidain ni amri ya pili katika amri za dini yetu ya Uislamu. Amri ya kwanza ni kumwabudu Allah na kutomshirikisha. Amri ya pili ni kuwatendea wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu yaingie katika vifua vya Waislamu. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya yawe yamenifaa mimi niliyazungumza na wewe uliyesikia. Allahumma rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabawna saghara wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.